Yeah, nashukuru sana mzee. Poa mzee baba, usalama upo?
Salama.
Poa.
Hali ya hewa na mapokezi unaona vipi?
Mimi nafurahi sana, nashukuru sana. Yani tukiendelea hivi mzee, yani nawapa miezi miwili tu tutakuwa mbali sana. Yeah.
Na kuna watu muda huu wanakuona tu ila hawawezi kuelewa Fasta ni kipi ambacho kilikusukuma au kilichokuvutia hadi unajiwaza kurudi nyumbani siku ya leo.
Yeah, kitu ambacho kimesababisha kwanza nirudi nyumbani ghafla tu ni kwa kusema mnajua mziki wetu sasa hivi tumeshakuwa na move kubwa sana. So inabidi tuongeze nguvu nyingi sana. So ikabidi nifanye nini? Nifungue tu studio ghafla tu. Yani ilikuwa surprise kwa nyie wote, kwa Warundi wote, yani kama vile unaona kama vile surprise. So nikaona siwezi nikai launch mimi mwenyewe sipo. Nikikuwepo itakuwa na nguvu zaidi, unanielewa? Kama hii ambayo nyie wote mko hapa, yani ndo nguvu, yani naona kama studio yangu kila kitu kitakuwa fresh. Poa mzee baba.
Na kutokana na hizi stories za mitaani hadi kwenye television, maredioni hadi kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba unakuja kumaliza issue ya wewe na msanii Sat-B, hii issue unachukulia vipi au haya maneno ya mitaani?
Ya, yani kiufupi kwanza mnajua mkipenda mziki wenu usonge mbele. Yani mambo kama hayo tunatupilia mbali, unanielewa? Yale mambo yameshapita, hapa ni muda wa sisi ni kufanya nini, kuchapa kazi, unanielewa? Mimi sikukuja kwa ajili ya Sat-B, nimekuja kwa mambo yangu binafsi. Huenda yeye ndo anichokonoe, unanielewa? Lakini mimi siwezi nikamchokonoa wala siwezi hata nikafuatilia. Mimi napitisha, nishatupilia mbali.
Katika kipindi kimoja aliwahi kufanya Sat-B alisema kwamba uliweza kuvujisha nyimbo ambazo zina thamani ya milioni 100. Ya, na wewe umechukuliaje hiyo challenge? Ulichukuliaje? Ni kweli ulivujisha ngoma zenye thamani ya milioni 100?
Mazee, nyie kama hapa yani kuko watangazaji na watangazaji mna wasanii pia. Hivi kwa mziki wa Burundi ukisabia Sat-B na nyimbo ngapi? Na kwa kusema eti nyimbo yake moja ilikuwa ina thamani ya milioni 100, kumbe ni milionia tunaye tunatembea naye, kumbe ni milionia mkubwa sana. So hakuna mziki wa Burundi ambao unaweza kukwambia thamani ya mziki mmoja una thamani ya milioni 100. Itakuwa ni uongo.
Alafu hizi challenge za kusema kwamba yeye tayari ameshaandaa wakili wake ambaye anamwakilisha mahakamani na yuko tayari kupambana na wewe katika hali. Je, wewe uko tayari kupambana naye katika hiyo hali?
Unajua kivyangu mimi kwanza nitawaomba, takujibia kisha nitawaombeni sana ruhusa ya kusema tuongelee mambo yetu ambayo yatuleta, unanielewa? Kwa kusema nyie mlikuja hapa kwa ajili ya Wanda Boy mzee baba, amkuja kwa ajili ya kusema nini tuanze mambo ya Sat-B, mambo ya nini, itakuwa sio poa, itakuwa vile mnaniuia tena kazi mimi, mnanielewa? So tukisema kuhusu Sat-B ulisema question?
Ya, ameshamwandaa wakili wake ambaye yuko tayari kupambana na wewe mahakamani. Je, wewe uko tayari na umemwandaa wakili wako tayari?
Yaani mimi kivyangu kwanza huyo akili kwanza mimi mwenyewe kwanza naona kwanza namzidi akili. So hawezi akawezana na mimi. Yeah, namzidi akili.
Na kuna stories zinasemekana kwamba producer anakuja kutumika kwenye studio yako na atabakia ni Yogo Beat. Je, ni ukweli?
Yeah, kiufupi ni ukweli kwa kusema ndo huyo hapa mzee baba mnamuona, ndo mkali wa mahits, ndo ambaye katengeneza No Love hadi mumsikie Sat-B awe kwenye sauti yake ya kawaida, ina utofauti mkubwa sana na Feel Love, unanielewa? So ndo huyu hapa na ndo producer ambaye katengeneza nyimbo nyingi tu hit ambazo mnazojijua nyinyi kuanzia wakina Ruby kwenda wakina The Mafik, unanielewa? Yani ndo producer ambaye anatengeneza kazi zao. So kivyangu mimi namwamini sana, na akikuwa hapa kuna vitu vingi sana atawajuza wengine.
Na Trust Nobody tuitegemee kwa audio tu, video tutapata lini na nani atatengeneza?
Yani kiufupi mzee baba hapa mnaniona, yani nimekuja ndo kuharibu. Yani kila kitu kipo tayari. Yani nisababisha tufungue tu simu yangu nikuonyeshe kidogo mzee, hautakubali mzee. Yani kila kitu ipo fresh. Yani mimi nipo fresh tu sana. Mimi ni jeshi.
Acha tumalize kwa awamu ya kwanza, nikidhani maswali mengine tutakuwa nayo mengi baada ya kuona studio.
Haya, poa, nashukuru sana ndugu zangu, tuzidishe upendo na twende, mengi tutaongelea mbele huko.